Kampa
Kaka, sitaki maneno mengi, sitaki maneno mengi, sikiliza. Makolo walitangulia wakajua wamemaliza, kumbe kocha alikosea, Israel Mwenda kuanza Yao Kouassi akaingia gemu akaimaliza. Ni gepu la pointi 5 tuisabieni mabingwa. Alali na shilingi mtoto nyima kolo mtukome.
Haya.
Mgoli wa Mwamnyeto na Dube mwana mfalme, limepigwa pira komesha makolo hamtuwezi.
Oh.
Zanzibar mlibatisha kuku mwekundu mshenzi.
Hey.
Yanga
Ijeje
Hujamaliza hapo?
Africans.
hapo nimedaka mstari.
Hujakataliza?
Nimesikia pale nani wa kocha alikosea kaanza Isla. Alikosea wapi?
Game tu. Game unajua game inaangalia game inamtaka mchezaji, inamtaka mchezaji. Hakukosea, alianza lakini akaona bwana hawezi kuimudu game mwanangu. Israel Mwenda njoo upumzike kidogo, asante. Sio wenyewe tumekubali kwa kazi aliyofanya, akaingia kwa kaja kumaliza game.
Ile moment ta mbili dakika ya 9.
Nilipagawa wallahi, hii simu hii nilikuwa sijui nimeweka wapi. Namtafuta goli kumbe yupo pembeni. Namtafuta Baraka goli kwa wapi? Goli ndio mimi.
Mimi nilikuwa nimeshuka hivi miguu imenyuma hivi.
Machozi yabubujika bila kujua.
Ah, kumbe ulitoa machozi.
Kaka nachungulia ule ubao kule hii.
Ama mapema babangu.
Naona mbona 2 dakika 8 nikasema oh azili 5.
Mbili. Mpanzu anakuja aula na nani yule nani?
Yaani ni kama umeliona gorofa la Burj Khalifa liko da.
Loemba.
Alafu sasa unajua shida inapokujaje? Ah, mbona wanakuja? Nikasema la haula. Pale ndio tukaanza makelele. Kocha! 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 Nashukuru akaelewa kipindi cha pili. Akaambia mwanaume ngiwa jeshi.
Yao yao. Oto.
Ulikuwa wapi?
Yao yao.
Wakati tunateseka kipindi cha kwanza ya Kwasi, dakika zingeendelea mnyama alikuwa anakufa.
Mwalimu huyu.
Hapo nimesikia kwenye mashairi yako umezungumzia goli la Bakari Mwamnyeto pamoja na Dube.
Ni maana nimekwambiaje?
Chama lile vipi?
Halali na shilingi mtoto.
La Chama.
Sikilize basi. Wewe umetaka goli la nani? Mbona ueleweki sana? Si umeanza goli la Mwamnyeto mbona umekimbia kwa Chama? Si muelewi unajua Sade.
Nimesema nimesikia kwenye mashairi yako.
Ah, unataka la Chama. Ndio maana nakwambiaje?
Nimesema la Chama vipi?
Ndio umakini tena tumekosa umakini, Mpanzu anachopu. Chama anabetuka vile nikasema mama yangu, huyu mzee leo itakuwaje hawa wataenda kutuambia nini?
Na sio kufunga tu, nikafunga kwa manjonjo.
Ah, manjonjo afu kajirukia rukia ndo basi tena ikiwa bahati. Mzee karuka ruka, pale kaumia nyonga na sasa.
Kalukaluka tu. Akabahatisha ka?
Ndo hii ndo Simba unaoijua wewe, ndo hii.
Second half ndio Simba
Lakini
Ndo Simba yenyewe.
ilipale.
boli vipi kiujumla namna ambavyo imecheza, mmechezeshwa na refa mgeni, watu wameenjoy sana leo.
Ndo tunataka vitu kama hivi. Tunataka vitu kama hivi.
Kila mtu anasema tumefungwa kihalali.
Nani kafungwa? Kila mtu kafungwa kihalali mechi ya leo.
Yaani magoli ya.
Vizuri vizuri. Lakini washukuru Mungu.
Au unaonaje?
Mwalimu angepiga hesabu zake vizuri. Angepiga hesabu zake kidogo tu. Kolo leo alikuwa inna lillahi wa inna
Mwalimu anatuchelewesha kwa nini?
Godi akifly namjua.
ilaihi rajiun.
Sura yake kuna namna nikiangalia na kwa ndita moja hivi.
Mpe maiki, ana jambo la kusema.
Godi, bwana sogea mbele.
Mimi nakwambia ukweli, wallahi lazima. Mwalimu anatuchelewesha.
Mwalimu gani tena?
Anatuchelewesha sana Pedro Gonçalves.
Mwalimu Selemani. Godi sogea mbele, sogea mbele.
Amnioni?
Hapo hapo.
Pedro Gonçalves anatuchelewesha. Wallahi anatuchelewesha. Ukweli wa mpira unaonekana wazi.
Kivipi anawachelewesha?
Shekhe, plani aliyokuwa nayo mwalimu Zanzibar ilikuwa ni good plan ya kwanza kabisa tulianza nayo ya mchezo, ambayo yao yao Shadrack Kisaka Boka Medei Medei pale Ibrahim Bacca na Bakari Nondo, superb kabisa. Midfield yake alikuwa anacheza Mohamed Damaro. Hizi mechi mbili hizi, kama mwalimu angetuliza ubongo wake vizuri, akachanga karata zake vizuri, Simba alikuwa hizi game anakufa si kuanzia goli moja kwenda mbele, yani mbili tatu, angekuwa na hesabu tu anafunga na enjoy, kwa sababu Pacome yuko fiti, yule mtoto Okelo yuko fiti, anacheza vizuri, una Duke Abuya yuko fiti, Zanzibar kule alikuwa na Mudasiri yuko fiti vibaya mno. Mwalimu alikuwa na enjoy kila moment ambayo alitakiwa afanye. Kule Zanzibar katuangusha, timu inacheza vizuri kwenye ukuta, kaenda kufanya sabu, yani sabu ambayo haina hata ulazima.
Lakini si umepata matokeo.
Au usiniambie, lakini matokeo ya kwapi mechi ile kule tumefungwa, hii hapa tumetoa sare.
Si umepata magoli mawili sare.
Yaani hapa tunashukuru kwa sababu sisi tumetoka nyuma ya goli mbili ujue. Kwenye dabi ya Kariakoo ukishatanguliwa goli hizi kuchomoa ni yalau yalau, Mtume Muhammad isaidie.
Ndio.
Yaani hapo dua zinaongezeka hata kama ulikuwa umeenda kwa mganga waganga milioni, lakini hapo lazima Mola wako mkumbuke. Dabi ukitanguliwa goli hizi, sasa mwalimu kule Zanzibar ushajua kwamba nilifanya sabu ya Israel. Israel akamaliza akawa na mchezo mbaya. Israel kumbuka, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri, yani kamaliza dabi vibaya ya mwisho.
Kama kamaliza dabi vibaya, leo tuna siku tatu tuenda kwenye dabi nyingine, why unaenda kumwanzisha kwa nini? Yani haraka kinakuasha nini mwalimu mpaka unaenda tena unamwanzisha mtu muongezee pressure? Maana pale kama alikuwa anataka kumuua Israel Mwenda afe kwenye mpira, watu wamtukane, watu wasimpende, kumbe kijana wa watu katugea mafanikio kibao. Yao kaumia, alikuwa anatusaidia sisi ni Israel Mwenda. Lakini yao kapona, anacheza kwenye mbavu ya kulia, anacheza vizuri.
Vipi hawapishe kwa namna ambavyo mwenendo wake unaenda?
Mimi bwana, kusema la kweli, Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaongoza tu kwa alama 5 na hapa tunaendelea endelea, lakini kama tutawachekea Simba, na hili nalisema kwa viongozi wangu, kama tutawachekea Simba ligi hapa tutakuwa tayari sisi tushamaliza. Sababu pointi 5 hizi tunakaza, tunatakiwa tuendelee kukaza, tukaze, tuume meno, kila mechi kwetu iwe fainali. Kombe la shirikisho la FA Simba watahitaji tena kukutana na sisi, wanaona wanatumudu kwa mwenendo huu wa ticha huu, squad kama haijui, yani mwalimu unakaje na timu zinakushinda, sababu hii inakushinda timu ya kuanza nayo, timu ya kuanza, timu dabi ya Kariakoo yule pale kamkumbe limwili kama John Cena linajiongeza na halina watu nje, lile li John Cena lile la Simba kamkumbe lile ana babaisha babaisha hivyo hivyo kamkumbe kamkumbe, lakini nje hana watu.
Anaweza au anababaisha yule Johnson?
Yani yule mwalimu wa Simba hana substitute, akianza na timu kamaliza, ujue kama leo alivyoanza ndo full squad, kamkosa mchezaji mmoja tu kwa timu yake Aula basi, na angekuwa na Aula inawezekana angemuongezea kitu kingine extra mile, lakini mwalimu wetu sisi ana vitu vingi.
Aula.
Huwezi ukawa na Depu, una Dube kwenye idara ya ushambuliaji, sawa, unashindwa kungamua ngamua hapa, nionjeshe nini, nionjeshe. Unajua unapotaka kupika kachori lazima ujue kukadiria chumvi, ujue kukadiria rangi, ujue kukadiria kiazi, kiazi kisiwe kichungu, si umenielewa?
Nimekuelewa.
Unapotaka kupika pilau lazima ujue, yani si unajua manjubati, lazima uchanganye vitu. Sasa mwalimu ticha da.
Good. Tuame kwenye eneo hilo. Energy ambayo wameitoa wachezaji wa Simba, mlilalamikia kuhusiana na performance ya kina Chama. Leo wamemaliza tena 90 na wameonyesha kwenye energy ile ile.
Lakini nitakwambia Isaya, leo mtakuwa mashahidi. Simba second half hawakuwa na wakati mzuri sana, pamoja na kwamba tuliwapelekea moto, lakini walikuwa hoi. Yani kuna muda Simba alikuwa anasubiri kufungwa tu na Yanga. Yani Simba alikuwa anasubiri tu kufungwa na Yanga, na either afungwe au alizue tu liwe penati pale, kaeka mbelu mbelu liishe, kwa sababu tunavyokwenda Pacome alikuwa anaenda. Leo umemwona Pacome kamaliza na pumzi kubwa kuliko Chama. Pacome ina maana Chama kuna muda yani tayari ile nani ilishashuka. Alipotiliwa tu ya ukwasi kwanza hakuwa tena madhara tena. Hakuwa tena na madhara. Hili swala bodi ya ligi walizingatie sana. Kupimana afya, sio kwa Simba tu. Tupimwe afya Yanga, wapimwe afya Simba. Tunapokuwa tunakutana, watu wasijiongeze, tupate utamu wa kila mchezaji katika kiwango chake. Hongera sana wachezaji wangu wa Young Africans.
Marefa kutoka Morocco tena hapo. Performance yao
Marefu wa mwanangu kwanza wamenyooka. Wamenyooka sana. Kama kutakuwa na mapungufu basi moment chache sana.
moja tu.
Yaani kuna moment moja ya Depu ambayo alikuwa akachukua mpira katika penalty box ile.
Mwamnyeto.
Alafu kuna beki kamkumbe kamkumbe akamvamia yule beki mzito mzito wa Simba ule, sio anaitwa nani ule. Kamvamia Depu pale, refa alikuwa anatakiwa amalize tu. Akite kama ule wa Kenya.
Na wao walipata huko ya Diarra. Ya mwisho Diarra alimkuta.
Ile Diarra ile Diarra kasevu kama Mbeya. Si ile kama Mbeya tu. Kasevu Diarra bonge la goalkeeper.
Vipi wamejipata?
Na nimemwambia Fumau Sadaka Phone TZ atoe simu nyingine.
Bwana Fumau katoa. Bwana kile kibegi umetoa simu ngapi?
Umetoa simu mbili.
Simu subiri, ilikuwa msubiri, ilikuwa simu hivi, simu mbili.
Diarra
Mfungaji wa goli na clean sheet na man of the match.
sawa.
Man of the match hatujapata. Clean sheet hatujapata. Ushafahamu? Tumepata magoli mawili ya Dube na Mwamnyeto. Lakini nampa ya Okwasi kwa ajili ya game changer na nampa Djigui Diarra kwa kutempo mchezo na kwa save nyingi.
Kwa save. Save zake za hatari.
Kwa simu zitatoka.
Kuna save moja Alibasa ilikuwa na kevu hivi.
Ndio anapata.
Na ile nyingine hapa.
Simu hizi hapa kesho inshallah. Wamekuwa na haraka wawili nishawakabidhi.
Hadi alitampata.
Hebu zitoe hapo kwa huo kidogo wazione.
Godi, vipi wamejipata? Wanasema wamejipata.
Sadaka.
Simba bado. Simba bado kuna maeneo kadhaa. Mimi nitawaambia, mimi naongea leo boli sababu nina hasira. Leo naongea boli kwa mizigo bado ipo.
Mizigo hii hapa. Samsung S22 Ultra.
Kwa hapa ziko mbili zinapatikana, bado moja.
Bado moja. Nitampa nani nitajua hapa.
Moja mtapambana na waandishi.
Poa.
Tachagua na Anado hapa. Waandishi mpo tayari kupokea simu kutoka Sadaka Phone TZ?
Isaadeni tena anaondoka nayo hiyo anaona.
Simba kuna namna dirisha dogo Wamefanikiwa kumpata mtu anaitwa Rushine Diruk. Kuna namna kwenye dirisha dogo wamempata Innocent Luemba, japo kuna yule Ino kuna muda anakuwa dau, lakini kuna muda anatusumbua kweli kiwanjani.
Kawasumbua sana leo.
Na Simba wamempata Aula na Libasse Gueye, sio, umeelewa? Wale wachezaji wameimarisha Simba kwa sababu Simba alikuwa na takataka nyingi.
Wachezaji kweli kwanza.
Yaani Simba ujue na takataka nyingi, yani Simba alikuwa na uchafu kibao kwa timu yao, yani budo si nini nini, ule uko uchafu kidogo.
Walikuwa kina Budo wale.
Hapa wamepata pa kuanzia. Shida sasa, michezaji mingi inaonekana ni ya mkopo, wamekopeshwa. Wenye timu zao sasa wakishtuka kwamba mali zao wamepeleka mahali, wakachukua mali zao.
Mikopo ngapi hapo?
Mikopo naona kama minne hivi.
Kwa ile hey, Ahmadi hamna.
Ama te mtu anakuja kudai na dawa deni ni kulipa, itabidi mlipe watu wa watu warudi kwenye timu zao.
Kwa ulivyosikia wewe si una masikio mengi huko vipi?
Kwa hiyo ana mastata kibao.
Vipi wanarudi au warudi?
Rushaina nimesikia watu wanachombeza Mamelodi wenyewe wanakwambia Rushaina atakiwa aenda kaka hesabu pale, lakini Bobishi.
Sasa washamsainisha miwili lakini.
Bobishi.
Rushine.